Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773 277 444.
Ambapo swali ambalo tunakwenda kulianza katika siku ya leo, kuna ndugu yetu anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi nina dada yangu ni mgonjwa, hatujafahamu kuwa ni jini au uchawi. Akitaka kusoma Qur'ani anachana msahafu, anasema mimi simuogopi Mungu, na akitaka kuswali akitawadha anasahau, hajui afanye nini, hata Suratul Fatiha haijui kusomewa. Dua linakuja linasema hamniwezi, hata Mungu wenu haniwezi. Akitaka kufanya hata adhkari linaleta shida. Je, ataswali vipi au kufanya ibada, hasa kusali, kufunga, halimsumbui sana? Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah. Swali zuri ambalo kwa hakika jamii yetu kwa ujumla ina mtihani huu, hasa katika mikoa yetu ya Pwani, hasa maeneo ambayo yana Waislamu wengi.
Mm. Tayeb.
Wao watu walio wengi katika Uislamu wamekuwa na itikadi za kichawi na kwamba mtu amepata masi ya jini, labda ndio maana akafanya hivi hivi hivi.
Mm.
Kutokana na watu uelewa wao umekuwa ni mdogo sana juu ya mambo haya, ndio unaona sasa utakuta biashara ya rukia imekuwa kubwa mno.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawajaelewa hata hizo rukia ni wakati gani zinafanywa mpaka kufanyika. Mwanamama au mwanadada mzima wa akili yake hawezi kufanya mambo kama haya.
Mm.
Kwa hiyo yawezekana akawa amepata masi ya jini au sheitan, au anaweza akawa amerogwa, yawezekana.
Mm.
Lakini kwa nini hatusemi kwamba yawezekana pia amepata gonjwa la akili?
Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa nini twakimbilia huko?
Aha.
Unaona? Wakati maelezo yanaonyesha huyu si mzima wa akili.
Sahihi.
Mm.
Unaona?
Tayeb.
Sasa ima ni kwamba karogwa kama alivyodai huyu muulizaji, au kapata masi ya jini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ihtimali ambayo hii ndio ambayo nataka tuigusishe
Mm. Ndio.
kwamba maradhi ya ubongo, kuna aina ya maradhi ya ubongo kwanza yako mengi mno. Mimi si daktari, lakini nasikiliza mfuatiliaji.
Ndio. Ndio.
Kuna vichaa aina 700.
Eh.
Subhanallah.
Aina 700 vichaa. Kuna mtu mwingine si kama eti amepotewa na akili, lakini ni mtu wa cheka cheka saa zote.
Eh.
Ni matatizo ya kiafya ya ubongo.
Ni aina moja ya aina vichaa.
Unaona?
Ndio.
Ndio maana sasa wanachuoni waliotangulia, kwanza haikuwa hii kazi ya ruqya ni mihna, kwa maana mtu akirogwa au akipata masi ya sheitani, kweli katika tibu nabawi sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alifundisha watu ruqya.
Ndio. Mm. Tayeb.
Ruqya ni kumsomea mgonjwa kwa ayati za Qur'ani na adhiya maathura, unaona.
Mm. Mm.
Halafu imethibiti zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kumefanyika ruqya, masahaba wamefanya ruqya na watu wamepona, unaona.
Mm. Mm. Tayeb.
Lakini sasa hapakuwa na mtu katika masahaba alikuwa mihna yake ni ruqya, tofauti na hali tuliokuwa nayo hivi sasa.
Mm. Tayeb.
Na asili ya kuongezeka idadi ya marukati ni kutokana na watu kutoelewa haya majambo.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu dhahia wa haya majambo ni ukosefu wa elimu ya dini, hasa inazungumzia nini kuhusu mambo kama haya.
Mm.
Wanachuoni waliotangulia walikuwa wakiwa marukati mashuhuri, pamoja na kwamba hawakuwa ni kazi zao hizo, lakini watu walikuwa wakienda kwao kuwafanyia ruqya, lakini hakuwa wakiwataka ujira kama ilivyo hivi sasa.
Ndio. Tayeb.
Mara nyingi kuandikwa mabango hasa, ukitaka ruqya safi kabisa ya kisunna, unaona, njoo hapa, unaona, unakwenda fanyiwa, alafu unalipa.
Mm. Mm. Aya. Ndio. Mm.
Hawakuwa hivyo. Nakumbuka, sijakumbuka hasa ni kitabu gani, lakini niliwahi kusoma hii kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba mtu akipata na matatizo kama haya, au mfano matatizo ya kifafa, matatizo ya kifafa haraka haraka waweza ukafananisha na mas,
Mm. Tayeb. Mm. Mm.
Tayib.
kwa sababu mtu anaanguka akatapatapa Akatokwa na mapovu, akafanyaje.
Ndio.
Kwa hiyo haraka watu wetu walivyolelewa kwamba huyu atakuwa karushiwa mnyama au kapata masi au karogwa, ndio lugha za haraka.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa wanachuoni waliotangulia walisema katika hali kama hii, kabla ya kufanya ruqya, mtu ende kwa hakimu.
Mm.
Hakimu zamani ndio daktari au tabibu.
Mm.
Sahihi.
Tayyib.
Madaktari zamani, zama za kina Ibn Sina, walikuwa mabingwa, mtu kumjua mara moja akipata hivyo najua huyu ana matatizo fulani.
Tayyib.
Kwa hiyo humpa tibu ambayo ni tibu ya tajriba, yani tibu mujarrab, kwa maana anampa dawa za majani au baadhi ya kemikali ambazo zitakuwa zinamsaidia yule mtu, unaona.
Tayyib. Mm. Okay. Mm. Aha.
Pamoja na kufanya hivyo, kwa wale wenye uwezo wa ruqya ndio hufanya pamoja na mambo kama haya.
Naruka.
Sahihi.
Mm.
Sasa huyu swali lake la mwisho pia limekuja kutukoroga.
Mhm.
Tayib.
Pamoja na shida zote zilizozungumza huyo, asema tunaomba anasema nini hukumu, asemaje? Asema
Je, ataswali vipi? Oh.
ndio
Mm. Anasema je, ataswali vipi au kufanya ibada hasa?
ngoja nianze swali.
Ndio.
Je, hajui afanye nini, hata Surat Fatiha hajui
Haijui.
Mm.
kusomewa. Dua linakuja linasema hamniwezi, hata Mungu wenu haniwezi,
Linakuja. Amniwezi.
Mm.
akitaka kufanya hata adhkari linaleta shida,
Linaleta shida.
Halitaki afanye ibada.
kufunga ibada hasa kuswali. Asema au kufanya ibada, je, ataswali vipi? Au kufanya ibada hasa kusali, kufunga halimsumbui sana
Eh.
Ala.
vipi? Sasa huku ushasema mimi nimetatizika sana.
Huku kasema na
Mtu hawezi swali na amefanya vituko kama hivi, alafu mwisho atuambia kwamba huyu haya anaweza kuyafanya lakini hayasumbui sana.
Mm. Mm.
akiswali na kufunga.
Sasa kama ikiwa aswali halisumbui, kwa maana aswali na akili yake, akiwa ni hadhiri, anamtaja Mola, anamtaja nini, kwa nini tuseme kwamba atakuwa huyu haifai kufunga au kuswali?
Mm.
Na moja ya masharti mashuhuri ya ibadati, kwanza kuwa na nia, kuwa balighi mtu ambaye anafanya ile kazi, alafu awe aqil.
Mm. Aiyo.
Unaona, awe aqil.
Mhm.
Sasa ikiwa kipindi hiki anataka kufanya ibada ajitambua, kwa nini tuseme haifai?
Anajitambua. Mm. Mm.
Unaona eh?
Tayyib.
Kwa hiyo swala zake, ibada zake zitakuwa sahihi, lakini bado tuna nasaha ya kwamba badala ya kukimbilia kwenye ruqya za masi sijui au kurogwa au kufanyaje, apelekwe hospitali huyu.
Mm.
Mimi nakumbuka kuna ustadhi mmoja bila kumtaja jina, mkewe alikuwa akimsumbua sana,
Mhm.
mara kwa mara anaonekana yule mwanamama anapata masi, anguka, ropoka ropoka maneno na nini. Na mimi haya maneno niliyakumbuka Sheikh Islam Taimia, nikamwambia bwana, kumbe kashamaliza mashekhe wote wa mjini kufanyiwa ruqya, lakini ahadi bado.
Ndio. Mm. Tayyib. Mm.
Nikamwambia, nikampa maelezo kuhusu kauli za wanachuoni, nikamwambia waonaje uende Bombo hasa ukatafute daktari mwenye ubingwa wa maradhi ya akili au nafsi, unaona eh?
Mm. Tayyib. Mm.
Basi kweli alifanya juhudi yule bwana, akamwenda nenda na mkewe, akahojiwa maswali mengi sana. Yule daktari mashallah aligundua lile tatizo, akampa vidonge, akamwambia bwana, tumia hivi, baada ya miezi mitatu uje.
Allahu Akbar. Mm.
Basi wallahi anashuhudia, ananiambia shekhe, baada ya miezi mitatu sikwenda tena, kwa sababu yule mwanamke kapona.
Yuko vizuri.
Mpaka leo amekuwa mfanyabiashara mzuri sana huyo mwanamama, hana matatizo yote.
Allahu Akbar.
Sasa mara nyingine watu huanisha, tunakimbilia huko, unaona eh?
Tunakimbiliwa. Mm. Karogwa.
Pamoja maneno haya pia yanawaudhi marukati mara nyingine, maanake kama unawavunjia soko
Unawakimbiza.
maanake ukimpata raki hawezi kukwambia maneno haya.
Sahihi.
Ni nadra kuwapata watu namna hii wa kweli, kwambia hebu kaliangalie hili kwanza likoje, halafu tutakusomea.
Mm. Mm. Tayyib. Sahihi.
Unaona, kwa ufupi twamueleza huyu bwana kwamba afanye juhudi haya masala ya kufunga, kuswali, kufanyaje, kwa hali hii aliyoitaja haisumbui, afanye, Mwenyezi Mungu atamtakabalia.
Mm. Mm.
Ama hii hali nyingine ya vurugu vurugu, aonane na madaktari bingwa, unaona, aonane nao, wataweza kumsaidia hasa akapona insha Allah.
Mashallah.